Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema ufalme wa Mungu ni sasa, na hii ni wiki yetu ya pili. Tumekuwa wiki ile ya kwanza nilijaribu kukupa tu mtazamo wa juu na baadhi ya tafsiri. Wiki hii sasa tunaingia kwenye namna gani tunaweza tukasababisha ufalme wa Mungu ama tukashirikiana na ufalme wa Mungu ili mapenzi ya Mungu yaweze kutimia katika maisha yetu. Ni kukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho yako kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube, na kama ungependa kupata mafundisho yako kwa njia ya sauti tunapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify. Kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia utakapoangalia ama kusikiliza usiache kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho yako kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Pia na kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa sadaka kwa upendo ya kila mwezi unasaidia ama unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Nikupe hongera sana, umechagua fungu lililo jema. Na mwisho, kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi najua ni mpango wa Roho Mtakatifu, ulikuwa ni mpango wa Mungu kukutana na mafundisho haya. Kwa hiyo nakukaribisha sana na kupa hongera, lakini nikupe pia angalizo dogo tu kwamba mafundisho ya Kristo ni tofauti na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia. Hivyo ukikutana na jambo ambalo liko tofauti na kufikiri kwako ama unavyoamini, badala ya kukasirika na kuzima redio ama kutoka kwenye group, hebu lihifadhi moyoni mwako, lihifadhi pembeni kama alivyofanya Mariamu na Yakobo. Alafu na uhakika kabisa kwa siku tatu mfululizo ukinisikiliza, Roho ataweza kukuhudumia nawe utaweza kuelewa kile ambacho Kristo akifanya na utakuwa mwanafunzi mzuri wa Kristo. Baada ya kusema hayo, basi tuende moja kwa moja kwenye somo letu. Kumbuka tunaanzia Marko 1:14 hadi 15. Anasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Sasa tulishazungumza mambo kadhaa, lakini nataka nipige kwenye tuangalie neno la kwenye kutubu hapa, ama kubadilisha namna ambavyo tunafikiri. Kwa lugha nyingine, Bwana Yesu anasema pasipo mimi na wewe kubadilisha namna ambavyo tunafikiri, namna ambavyo tunatazama mambo, namna ambavyo tunafanya maamuzi, itakuwa ni vigumu sana kwa sisi kuweza kushiriki maisha ndani ya ufalme wa Mungu. Sasa nizungumze vitu kadha wa kadha kidogo. Nikukumbushe tu, nilikwambia kwamba picha nzuri ya maisha ya ufalme tunaipata katika maisha ambayo Adamu alikuwa amepewa katika bustani ya Eden. Kwa lugha nyingine, Mwanzo mlango wa kwanza na Mwanzo mlango wa pili. Hiyo ndo sehemu inaweza kutupa picha nzuri ya maisha ambayo Mungu alikuwa amekusudia mwanadamu aishi. Sehemu nyingine ambayo inaweza ikatupa picha nzuri ya maisha ya ndani ya ufalme ni kile ambacho kinazungumzwa na Mungu kwa wana wa Israeli walipokuwa wanakwenda kuingia Kanani. Kwa lugha nyingine, yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia ndio yanatupa picha kamili ya kile ambacho kiko ndani ya ufalme wa Mungu. Sasa kumbuka, ufalme wa Mungu ni uko rohoni, lakini unaathiri maisha ya mwilini. Na ukizingatia kitu hichi, siku zote ukiangalia kwenye Mwanzo mlango wa kwanza utaona kwamba uumbaji wote ambao Mungu alikuwa anafanya, utaona kwamba kwa mfano ukisoma Mwanzo 1 ile 11 pale anapozungumzia habari ya mimea na anapozungumzia habari ya mwanadamu, utaona kwamba alikuwa anafanya rohoni.
Na ndio maana unapokuja kwenye mlango wa pili anasema wakati ule kulikuwa hakuna mche wa kondeni bado. Pamoja na kwamba katika Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 11 mpaka nadhani 12, 13 pale tayari anasema kwamba Mungu alisema ikawa akaona. Alafu hapa anakuja anakuambia kulikuwa hakuna miche ya kondeni bado. Na anasema kwa sababu kulikuwa hakuna mwanadamu wa kuangalia. Lakini tunafahamu kwenye Mwanzo 1:26 hadi 28 anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, tuwape mamlaka ya kutawala. Alafu anasema Mungu akawabarikia. Kwa hiyo baadaye anasema Bwana Mungu akafanya nini? Akachukua mavumbi ya ardhi akamfinyanga, akamtengeneza mwanadamu, akampulizia pumzi akawa nafsi hai. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye mlango wa kwanza ilikuwa ni uumbaji rohoni, alafu kwenye mlango wa pili kile kilichotengenezwa rohoni ndo kinaelezwa sasa kidhihirike katika damu na nyama. Tunakwenda sawa sawa. Sasa kuna vitu kadhaa vya kuviangalia hapo, tutakuja kuvirudia labda huko mbele, lakini nilitaka ulijue hilo sasa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ulimwengu wa roho ndio mzazi wa ulimwengu wa damu na nyama. Nitarudia tena. Ulimwengu wa roho ndio unaozaa ulimwengu wa damu na nyama. Kwa lugha nyingine, mambo yanaanzia kwanza katika ulimwengu wa roho, alafu baadaye ndo yanakuja katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa lugha nyingine, ulimwengu wa roho ndio unaoumba ulimwengu wa damu na nyama. Sasa usisahau Yohana 4:24 inasema kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho. Na kwa maana hiyo basi chochote kinaanza katika ulimwengu wa roho. Na wengine hamjui tu, lakini mawazo yako wewe yanatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Ndio maana hatuyaoni. Tuko sawa sawa? Ukianza kuelewa hilo litakusaidia sasa. Kwa hiyo Bwana Yesu, kwa hiyo nikakueleza katika kile kipindi nilipokuambia kwamba maisha ya ufalme wa Mungu unayaona, unapata picha yake unapoangalia maisha ya Adamu katika bustani ya Eden. Na sehemu nyingine ambayo inaweza ikatupa picha ya jinsi ambavyo maisha ndani ya ufalme wa Mungu ambavyo Mungu amekusudia ni katika Warumi. Tunaweza tukasoma sehemu kadhaa, ngoja nikusomee alafu itakupa picha nzuri kwa ajili ya mazungumzo ya wiki hii yote tunaenda kuianza. Kumbukumbu la Torati mlango wa 7, na tukaanza kwa mfano, nikusomee mistari michache. Nitasoma mstari wa 12 hadi mstari wa 15. Mstari wa 12 hadi wa 15. Nakupa picha sasa. Kumbuka kitu kimoja. Ukisoma kwenye Wakorinto mlango wa kwanza, sorry, Wakorinto wa kwanza mlango wa 10, na ukaenda ukasoma kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 7, utaona kabisa taifa la Israel linazungumzwa kama ni kanisa la nyikani. Tungeweza kusema taifa la Israeli ni kanisa la kwanza. Tuko sawa sawa? Na kwa maana hiyo kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 anasema kwamba kwa kuangalia jinsi ambavyo Mungu anenenda na wana wa Israeli inatupa sisi funzo, inatufundisha namna ambavyo na sisi tunatakiwa tuenende. Sasa kama ndio hivyo, ina maana basi ninaweza nikaangalia baadhi ya mambo ambayo Mungu alikuwa amekusudia na ametamka juu ya wana wa Israeli, alafu nikasema aha, kumbe haya ndio mawazo ya Mungu juu ya maisha yangu. Kumbuka kitu kimoja, nilikwambia mitume ama wanafunzi wake walimfuata Bwana Yesu akasema, Bwana tufundishe kuomba ama tufundishe kusali. Akasema mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Na nikakwambia kwamba ufalme wa Mungu ndio wenye wajibu wa kusababisha mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni. Lakini ili huu ufalme uweze kutenda kazi unahitaji kupata mwanadamu. Ndio maana Bwana Yesu akasema ufalme wa Mungu umo ndani yenu, kwenye Luka 17 mstari ule wa 20-21. Tuko sawa? Kwa hiyo sasa nataka nikupeleke nikupe picha tu, na labda niongezee kitu kingine. Najua nasema vitu vingi sana lakini utanielewa tu. Huwa nawaambia watu hivi, nenda kasome Agano Jipya, pata ufunuo wa kile ambacho Mungu amekitekeleza na kukifanya kupitia Yesu Kristo, kwa maana ya kazi ya msalaba ya Yesu Kristo. Ukishapata ufunuo wa kwamba wewe ni nani, uko wapi, umepata nini na unaweza kufanya nini, basi sasa unaweza ukaenda kwenye Agano la Kale, maana yake hapo ni kabla ya Yesu Kristo kufa msalabani, alafu ukaangalia huo ufunuo ulioupata unawezaje ukautumia katika maisha yako ya kila siku katika damu na nyama. Nitarudia tena tuweze kuelewana. Nenda kwenye Agano Jipya. Nikizungumzia Agano Jipya maana yake ni maisha baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Hayo ndo maisha ya Agano Jipya. Baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, hayo ndo maisha ya Agano Jipya. Nenda kaangalie, utafute ufunuo ama utafute kuelewa kwamba moja, wewe ni nani; mbili, uko wapi; tatu, umepata nini; na nne, unaweza kufanya nini. Ukishaelewa hayo yote, haya atakayokuwa anazungumza, utaona mengi katika Agano Jipya yanazungumza ni katika roho, kwa sababu umekuwa kiumbe kipya. Sasa ukitaka kujua matumizi ya hayo mambo manne uliyoyajua katika maisha yako ya kila siku katika damu na nyama, nenda sasa katika Agano la Kale. Hiyo ni kabla ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, alafu uangalie mifano watu walikuwa wanaishije. Kwa mfano, katika Agano Jipya unafahamu kwa sababu ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, sisi kwa damu ya Yesu Kristo na kupitia Roho Mtakatifu tumenunuliwa na tumefanywa kuwa watu wa Mungu. Ukisoma kwenye sehemu kadhaa inaeleza hivyo. Ukisoma kwenye Waefeso mlango wa 2 inaeleza hivyo. Ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 anasema hivyo. Kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 6 anasema hivyo. Kwa sisi tumekuwa ni watu wa Mungu, sisi ni mali ya Mungu. Lakini unapoenda kwenye Agano la Kale utakuta pia wana wa Israeli nao walikuwa ni watu wa Mungu. Kwa maana hiyo basi nataka kujua sasa, okay, kama mimi ni mtu wa Mungu, je, mtu wa Mungu ana vitu gani? Kwa mfano, yes, nimeona nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Yes, nimeona kwamba mimi sasa ni mwana wa Mungu, kweli ninaye Roho wa Mungu, kuna karama za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna mambo ya roho. Lakini je, vipi kuhusu mwilini? Vipi kuhusu maisha yangu ya kila siku? Nikitaka kuelewa vipi kuhusu maisha yangu ya kila siku kwamba Mungu amekusudia nini, sasa nakwenda kabla ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana ya Agano la Kale, alafu naangalia. Na ninavyoangalia, naangalia nikiwa na mtazamo wa Agano Jipya. Kwa hiyo nikakwambia bustani ya Eden inatupa picha ya kile ambacho Mungu alikusudia kuhusu maisha ya mwanadamu. Na hicho ambacho Mungu amekusudia kuhusu maisha ya mwanadamu kinatekelezwa na ufalme wa Mungu. Kwa sababu ufalme wa Mungu ndio unawajibika kusababisha mapenzi ya Mungu yatimie hapa duniani kama ilivyo wapi? Ilivyo mbinguni. Okay. Nikakwambia sehemu nyingine ni twende Kumbukumbu la Torati mlango wa 7, nitakuonyesha kitu ambacho Mungu anasema. Kwa hiyo kumbuka hapa anazungumza na taifa la Israeli. Sisi hapa ni kabla ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi tuko baada ya kufa na kufufuka. Tungeweza kusema hivi, hapa ni kabla ya msalaba na sisi tunaishi baada ya msalaba. Kwa hiyo tupate uelewa kwanza wa tumekuwa nani, tuko wapi, tuna nini na tunaweza kufanya nini. Alafu ndo tunasoma hapa. Kwa hiyo anasema hivi, naanza mstari wa 12. Kumbukumbu la Torati 7:12 hadi 15. Anasema, na itakuwa kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano la rehema alilowapia baba zako. Okay. Hawa ni wana wa Israeli wanaambiwa. Kwa lugha nyepesi leo hii tungesema mstari wa 12, tungeweza kusema hivi, itakuwa utakapoishi maisha yako kwa imani. Ndio ingekuwa sentence hivyo. Kwa mstari wa 13 anasema, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza tena, ataubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atakupa. Sasa nieleze kitu kimoja. Mstari wa 12 anasema, naye atakupenda na kukubarikia na kuongeza. Sasa katika Agano Jipya, kumbuka Biblia inaonyesha wazi kabisa kwamba Mungu alitupenda sisi tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwenye Agano la Kale ilikuwa ni lazima umtii Mungu kwanza ndio akupende, kama anavyoelezwa hapa, itakuwa utakapompenda kwamba lazima wewe umempenda. Asema naye atakupenda, maana yake baada ya kutimiza ni yale aliyosema katika mstari wa 12. Lakini katika Agano Jipya ni kwamba Mungu alikupenda wewe ulipokuwa ungali mwenye dhambi, na kwa maana hiyo ulipozaliwa mara ya pili kufuatana na kwa Efeso 1:3 umezaliwa tayari umekwisha kubarikiwa. Kwa hiyo kwenye Agano la Kale kabla msalaba kwa kuna masharti kwamba lazima utekeleze 1, 2, 3, 4 kwanza, alafu ukishatekeleza ndo Mungu atakupenda na kukubariki. Lakini katika Agano Jipya maana yake ni kwamba Mungu alikupenda wewe ukiwa mwenye dhambi, Warumi 5:8, na kwa sababu hiyo akatengeneza mazingira kupitia Yesu Kristo, na wewe ulipozaliwa mara ya pili ukazaliwa ukiwa umebarikiwa, Waefeso 1:3. Hiyo ndo tofauti kubwa kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Sijui kama unanipata hapo rafiki. Na kwa sababu hiyo sasa, kwa hiyo anasema naye atakupenda na kukubarikia sasa na kukuongeza na kukubarikia uzao wa tumbo lako. Kwa hiyo anasema atakubariki na kukuongeza, alafu anasema uzao wa tumbo lako, Maana yake watoto wako, na leo tungesema pia watoto wa kiroho. Alafu anasema na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako. Na uzao wa nchi yako maana yake ni kwamba wale ambao wanafanya, tungesema kwa wakati biashara kama ya kilimo, sawa? Yale mambo yote unayapata kutoka kwenye ardhi. Tuko sawa sawa. Alafu anasema na uzao wa nchi yako, alafu anasema nafaka zako na divai yako na mafuta yako. Siku zote ukisoma kwenye Biblia ukakuta anazungumzia nafaka, divai pamoja na mafuta, jua anazungumzia utajiri. Alafu anasema na maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako. Sasa kumbuka ng'ombe na kondoo inawakilisha biashara. Anaposema uzao wa nchi yako, alafu anazungumza ng'ombe, kondoo, hizo ni aina za biashara. Ingeweza leo ikawa ni duka lako, ingeweza ikawa ni biashara ya kukaanga mandazi, ingeweza ikawa ni biashara ya kuuza mchicha, ingeweza ikawa ni biashara ya kuuza maji, ingeweza ikawa ni kiwanda, ingeweza ikawa ni ajira uliopewa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo anasema aliowapia baba zako kuwa atakupa. Anasema utabarikiwa kuliko mataifa yote, hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini ataweka juu ya wote wakuchukiao. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, unapokuwa uko katika Agano Jipya, unapoingia ndani ya ufalme wa Mungu, unapozaliwa mara ya pili ukaingia ndani ya ufalme wa Mungu, haya ndo aina ya maisha ambayo Mungu amekusudia uwe nayo. Kwamba anataka sio tu kwamba uwe umebarikiwa katika mambo yote ambayo unayafanya, lakini pia anataka uwe na ustawi katika maeneo yote, lakini pia anataka uwe na afya, hataki uumwe hata kidogo. Sasa kumbuka tuliona kwamba kila mara Bwana Yesu alipotokeza mahali na ufalme wa Mungu atokeza mahali, watu wote waliponywa waliokuwa na magonjwa, na waliponywa na kuwekwa huru kutoka katika magonjwa yote, kutoka katika madhaifu ya kila aina. Na kwa maana waliokuwa na pepo wakafunguliwa. Na sehemu ambayo kulikuwa kuna upungufu wa chakula, kama vile ambavyo tuliona watu 5,000 walilishwa kwa mikate mitano na samaki wawili, maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu ulihudumia mahitaji ya hao watu. Kwa hiyo ndio picha ya Mungu juu yako. Lakini hayo maisha sasa katika Agano Jipya, ili mimi na wewe tuweze kuyaishi hayo maisha, ni ufalme wa Mungu ndio ambao unatuhudumia. Sasa nikakwambia wiki iliyopita kwamba Adamu alivyokuwa ndani ya bustani ya Eden alikuwa anahudumiwa na ufalme wa Mungu. Tuko sawa? Na kwa maana hiyo mahitaji yake yote yalikuwa yanakuja kwake kupitia ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa anao ufalme wa Mungu. Alipoasi akaamua kushirikiana na Ibilisi, akapoteza ufalme wa Mungu. Alipopoteza ufalme wa Mungu, akapoteza pia haki na uhalali wa kuhudumiwa na ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Adamu na mke wake waliamua kuama, wakaamua kwamba hawataki tena kuhudumiwa na ufalme wa Mungu, wanataka wahudumiwe na ufalme wa Ibilisi. Sasa kwa bahati mbaya, Ibilisi kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Na kwa maana hiyo wanapokuja kugundua wamefanya makosa, tayari ni wameshafika mbali. Kwa hiyo Mungu inabidi aanze mchakato wa kurekebisha. Sasa nisikilize kitu hichi. Tungeweza kusema hivi, kabla ya Adamu kuasi, maisha yake yalikuwa yanahudumiwa na ufalme wa Mungu kwa sababu alikuwa nao ufalme wa Mungu. Sawa? Kwa hiyo tungesema hivi, mtu mwenye ufalme wa Mungu anahudumiwa na ufalme wa Mungu, na hayo maisha anayoyaishi ni ya baraka. Tuko sawa? Na mtu asiye na ufalme wa Mungu ndani yake, tuko sawa sawa, maana yake ni kwamba hahudumiwi na ufalme wa Mungu, na kwa maana hiyo huyo mtu anaishi maisha ya laana. Kwa lugha nyingine, katika Mungu alivyotuumba hakunaga katikati, hakuna kitu kinaitwa neutral. Una giza, una nuru, una usiku, una mchana, una furaha, una sijui una nini, una huzuni, una kicheko, una kilio, hamnaga katikati. Na kwa sababu hiyo ama uko katika ufalme wa Mungu ama uko katika ufalme wa giza. Ndio maana nikakuonyesha Wakolosai 1:13 anasema mkimshukuru Baba aliyetuhamisha kutoka katika ufalme wa giza, yani ufalme wa shetani, na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa ama mtu atakuwa anaendesha maisha yake akiwa chini ya utawala wa shetani, ama atakuwa akiendesha maisha yake akiwa chini ya utawala wa Mungu. Hakunaga kukaa katikati.
Kwa hiyo wewe hapo ulipo unatakiwa ujiulize swali hili: je, maisha yangu yako chini ya nani? Je, naendesha maisha yangu kwa kutegemea ufalme wa Mungu ama naendesha maisha yangu kwa kutegemea ufalme wa shetani? Hamna katikati. Na Wakristo wengi hawalijui hili, na ukiwaeleza wanakasirika, wananuna. Lakini kimsingi Bwana Yesu amekuja. Jiulize swali hili, kwa nini Bwana Yesu aje kwa muda wa hiyo miaka mitatu minne aliyokaa akawa anahubiri na kufundisha watu habari za ufalme wa Mungu, na baada ya kufa na kufufuka kwake, kusoma Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, anasema kwa muda wa siku 40 akakaa akizungumza na wanafunzi wake mambo ya uhusuyo ufalme wa Mungu. Jiulize, kama Bwana Yesu alitumia muda wote huo na akatumia nguvu zote hizo kuelezea ufalme wa Mungu, tujiulize mimi na wewe, je, leo hii kwa kiasi gani Wakristo wamefundishwa habari za ufalme wa Mungu? Na mbili, je, ni Wakristo wangapi wanashiriki na kuishi maisha ndani ya ufalme wa Mungu kama vile ambavyo Mungu alikuwa amekusudia? Maanake kama hatuishi na kufaidi ufalme wa Mungu kama ambavyo Mungu alikuwa amekusudia, maanake ni kwamba kazi ya Yesu Kristo haijaleta matunda ambayo anatakiwa. Unanielewa ninachokizungumza? Kwa maana hiyo basi, kama mimi na wewe tutaweza kufanya marekebisho tukahakikisha ufalme wa Mungu uko ndani mwetu, maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu utatuhudumia, na hayo yanaitwa maisha ya baraka. Na Mungu tangu mwanzo alipomuumba mwanadamu alikusudia mwanadamu aishi maisha ya baraka. Kwa hiyo kuishi maisha ya baraka ni kuishi maisha ambayo unahudumiwa na ufalme wa Mungu. Nitarudia tena. Kuishi maisha ya baraka ni kuishi maisha ambayo unahudumiwa na ufalme wa Mungu. Hayo ndio maisha ya baraka. Ndio maana kwa mfano ukisoma kwenye Luka 6:20, Luka 6:20, alafu tusome kwenye tafsiri, nadhani tafsiri ya neno imekaa vizuri. Luka 6:20, tafsiri ya neno imekaa vizuri. Anasema hivi, anasema akawatazama wanafunzi wake, huyu ni Bwana Yesu, akasema mmebarikiwa ninyi mlio maskini kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Kwa hiyo maana yake anasema mtu aliyepata ufalme wa Mungu, huyo mtu ni amebarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kwa kuwa ameupata ufalme wa Mungu, then ufalme wa Mungu utamhudumia, na ufalme wa Mungu unavomhudumia huyu mtu, unamhudumia katika viwango vya mbinguni na wala sio viwango vya duniani. Unanielewa hapo rafiki? Ufalme wa Mungu unamhudumia huyu mtu aliyeupata katika viwango vya mbinguni na wala sio katika viwango vya duniani. Ndio maana anasema mmebarikiwa ninyi mlio maskini. Kwa nini? Ukishabarikiwa sasa usisahau baraka ya Bwana utajirisha. Mithali 10:22. Kwa hiyo akisema umebarikiwa, maana yake ni kwamba umeagana na umaskini. Lakini anasema unaaganaje na umaskini? Unaagana na umaskini kwa sababu sasa kwa kuwa unao ufalme wa Mungu, basi automatically ufalme wa Mungu unatakiwa ukuhudumie. Sasa ufalme wa Mungu unanihudumiaje? Unasema hilo ndio swali mwalimu, na mimi nataka kujua. Nataka kujua maana hakuna mtu anayetaka kuishi maisha ya laana. Maisha ya laana ni maisha ya kushindwa. Maisha ya baraka ni maisha ya kushinda. Na wote tunataka kuishi maisha ya ushindi. Maisha ya kushinda, sio ya kushindwa. Sasa shida tulionayo ni hii. Muda umetuishia. Kwa hiyo tuhudumie wale wagonjwa. Kama una changamoto ya afya, tia mkono wako kwenye kichwa au kwenye kifua. Tutaendelea kesho, usijali. Alafu tuombe kwa ajili yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaamuru kila aina ya ugonjwa, kila aina ya kifungo katika maisha yako kuondoka sasa hivi, kukuachilia sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamuru uzima wa Yesu Kristo kutiririka kuanzia kwenye utosi wako mpaka kwenye unyayo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamuru kila aina ya maumivu, kila aina ya mkwamo kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Na nikwambie kitu kimoja, kama hauna Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni vyema ungempokea leo hii. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, leo hii ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hao maombi machache nakupa hongera, tuandikie, tujulishe. Na kwa wale ambao mmepokea uponyaji wenu na uhuru wenu, hebu tutumieni shuhuda zenu, tueleze kile ambacho Bwana anafanya, tuweze kufurahi na ninyi, kwa sababu tunaposikia hivyo pia na sisi inatufurahisha na kusababisha tumpe Mungu utukufu juu ya utukufu. Kwa sababu gani? Mungu wetu ni mwaminifu, kwa sababu Mungu wetu anatupenda, kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Sasa kumbuka, kesho tutaendelea ni kuonyesha kwamba okay, tumeona maisha ya baraka ni maisha ya mtu aliyepata ufalme wa Mungu na ambaye anahudumiwa na ufalme wa Mungu. Sasa tunafanyaje huo ufalme wa Mungu utende kazi katika maisha yetu? Ni somo ambalo tutaliangalia kesho. Lakini nikwambia tu, jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.